Baada ya kutangaza kuwa serikali itatoa msaada wa kifedha kwa kampuni ya Mumias, Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na viongozi wengine walizuru kiwanda cha sukari cha Mumias kutimiza ahadi hiyo. Hundi ya shilingi bilioni 1 ikakabidhiwa usimamizi wa Mumias kama ishara tosha kuwa serikali ipo tayari kufufua kampuni hiyo, ila kwa masharti.
Pesa ambaye tunatoa, tunataka muhakikishe hiyo mambo ya deni, hakuna mambo ya deni. Mlipe mkulima pesa yake yote, na kama kuna deni ambayo mko naye kwa vitabu yenu, njooni tukae tujue vile tuta write off.
Japo Mumias imekombolewa kutoka kwa kaburi la kuporomoka, za 40 zinazidi kuwadia kwa wale waliohusika na kulemaza kampuni hii inayotegemewa pakubwa na wakazi wa magharibi.
Wale ambao wameiba pia lazima wafuatiliwe, na sio kufuatiliwa tu ati ndio washikwe na wafungwe, ni kufuatiliwa wahakikishe ya kwamba hiyo mali ambao waliiba, hata kama ni manyumba yao na nini, yote irudishwe, iuzwe, watu wapate haki yao.
Rais aliwasuta wasimamizi wa zamani waliochangia kusambaratika kwa kampuni hii, na iwapo walidhania kuwa misaada ya kifedha ndiyo njia ya pekee ya kujikwamua kutoka kwa minyororo ya tamaa, ubinafsi na usimamizi mbaya, basi ndivyo sivyo. Uwajibikaji na mipango maalum ndiyo njia ya pekee.
Mbele ya tutoe ndururu wingine, lazima watupatie ile plan ambaye wako naye ya kurehabilitate this factory, make this factory profitable and successful on behalf of the people of Mumias and on behalf of the people of Kenya.
Kampuni ya Mumias huchangia asilimia 30 ya kiwango cha sukari inayozalishwa humu nchini, na kuanguka kwake kumetajwa kuwa pigo kubwa sio tu kwa wakazi wa maeneo ya magharibi ila taifa hili kwa jumla. Patrick Igunza, Citizen Nipashe.